Leo niko hapa kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na kile ambacho kimezagaa katika wilaya yetu na nje ya wilaya kuhusiana na wanaita kuhama kwa boma. Kuhama kwa boma kutoka Kilwa Masoko, kutoka kwenye mji wa Kilwa Masoko kwenda kwenye mji wa Nangurukuru eneo la Lingaula. Tumeshasikia mengi yanazungumzwa na watu wanalalamika, na kundi kubwa ni la wale watu wanaojiita wazee wa mji wa Kilwa Masoko ambao kiuhalisia nimefanya uchunguzi wala sio wazee wa mji wa Kilwa Masoko kwa sababu miongoni mwao ni vijana. Na kabla sijatoa maelezo nitumie fursa hii kusema na wafahamu wazee wa mji wa Kilwa Masoko ni wazee waelewa, werevu, wanafahamu mambo yanavyofanyika. Kwa hiyo kundi hili la vijana wachache na wazee wachache ambao wanasimama kuwachafua hawa wazee wa Kilwa Masoko kwamba wanapinga kuhama kwa boma kutoka eneo la Kilwa Masoko kwenda Lingaula sio kitu chenye taswira nzuri na kinawachafua wazee wa Kilwa Masoko, kwa sababu mtu yoyote ambaye anafahamu huu mpango kwa nini unafanyika, mtu yoyote anayoifahamu mipango mikubwa ambayo serikali imeipanga ndani ya mji wa Kilwa Masoko hawezi kusimama na kupinga kitu hiki kidogo, kwa sababu Kilwa Masoko haiwezi kutelekezwa. Kilwa Masoko kuna mipango mikubwa ambayo serikali imeipanga kuifanya katika mji huu wa Kilwa Masoko. Sasa hali ipoje? Historia ya jengo la halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwenda kujengwa Lingaula na Nangurukuru ilianza mwaka 2019 kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani la wakati huo mwaka 2019 likiongozwa na mheshimiwa aliyekuwa Mheshimiwa Abu Musa Mjaka walikaa na kufikiria kwamba majengo yaliyopo katika halmashauri ya mji wa Kilwa Masoko kama makao makuu ya halmashauri yana uchakavu mkubwa. Ni majengo ambayo yalijengwa tangu zama za mkoloni. Kwa hiyo kwa busara kubwa baraza la madiwani likaamua kwa pamoja majengo haya ni lazima yakarabatiwe. Kwa hiyo baraza la madiwani likaweka huo mkakati kwamba majengo haya ni lazima yakarabatiwe ili kuleta sura nzuri ya makao makuu ya halmashauri. Wakati baraza la madiwani likiendelea kufikiria kuhusu ukarabati wa majengo haya ambayo yalijengwa enzi za mkoloni, watu wa mamlaka ya bandari walifika katika halmashauri ya Kilwa na kufafanua kwamba serikali ina mkakati mkubwa wa kufufua uchumi wa bahari. Uchumi wa bahari, uchumi wa blue, wanaita blue economy. Na serikali inataka kufanya nini? Serikali inataka kuleta mradi mkubwa wa bandari ya uvuvi katika mji wa Kilwa Masoko, International Fishing Port, bandari kubwa kubwa kabisa ya uvuvi. Sasa wakati mamlaka ya bandari wamekuja na hili wazo, kwanza walieleza ukubwa wa eneo wanaolitaka na taasisi ambazo watakuja nazo pamoja na huu mradi mkubwa wa bandari. Baraza la madiwani likaona sasa, kwa sababu ya mahitaji haya makubwa ya mradi mkubwa huu wa bandari na uchakavu wa majengo uliopo hapa, ni vyema sasa wakawa wanafikiria kuhusu kujenga jengo jipya na si kukarabati majengo machakavu yaliyopo. Kwa hiyo baraza la madiwani kwa pamoja wakapitisha kwamba ofisi mpya za halmashauri ya wilaya ya Kilwa zitaenda kujengwa katika eneo la Lingaula, eneo ambalo lipo Nangurukuru. Kwa nini baraza la madiwani lilifikiria kwenda Lingaula? Kulikuwa na pointi nyingi. Kwanza, kama nilivyosema, pointi kubwa ilikuwa ni kupisha huu mradi wa bandari mkubwa ambao unakuja. Na nifafanue kidogo, watu wanavyofikiria kuhusu mradi wa bandari ya uvuvi, wanafikiria kuhusu mtu anachojenga kwenye taswira, anajenga taswira ya bandari ya uvuvi. Bandari ya uvuvi, ni wafafanulie wananchi, bandari ya uvuvi ni taasisi. Kutakuwa na bandari ya uvuvi, yes, kama bandari, lakini bandari hii itakuja pia na vitu vingine vingi. Kutakuwa na eneo la kujaza meli mafuta, filling station kubwa kabisa, lakini pia kutakuwa na kiwanda cha kuchakata samaki, kutakuwa na kota za watumishi. Lakini mradi huu unakuja tena na taasisi nyingine, kuna kuja na chuo cha uvuvi. Chuo peke yake cha uvuvi, maombi walioyawasilisha hapa ofisini kwangu, wanahitaji zaidi ya eka 700.
Kuna taasisi za utafiti wa samaki TAFIRI, kuna TAFICO. Hawa wote taasisi zote hizi tatu nilizozitaja hizi ndogo ndogo, TAFIRI, TAFICO, wanahitaji kila mmoja zaidi ya eka 70 katika mji wetu wa Kilwa Masoko. Achilia mbali eneo kubwa sasa ambalo linatakiwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha uvuvi ekari 700. Hizi ni taasisi ambazo tayari zimeshaleta maombi katika ofisi yangu ambazo zinakuja na huo mradi wa bandari. Sasa fikiria kidogo kuhusu hizi taasisi kubwa ambazo zinazitaja, ambazo zinakuja na kundi kubwa la watu, zinakuja na majengo makubwa ya kiutawala. Wewe unawezaje kusema mji wa Kilwa Masoko utakufa kwa kuhamishwa jengo la halmashauri? Sasa kufikiria haya yote niliyoyasema na mahitaji ya ardhi makubwa yanayohitajika, ndio maana baraza la madiwani likaamua kwa pamoja kwamba eneo la ujenzi wa jengo la halmashauri ni lazima lihame kutoka Kilwa Masoko kwenda Lingaula, ambapo kwa wakati ule kulionekana kuna eneo kubwa. Sasa sambamba na hilo la ujenzi wa bandari na kupisha hizi taasisi kubwa, kwa nini Lingaula? Baraza la madiwani pia lilifikiria kuhusu kukuza mji wa Kilwa Masoko na mji wa Kilwa Kivinje. Kuna kitu tunaita urbanization. Urbanization huwezi kufanya katika mji ambao tayari umeshajengwa majengo madogo madogo kama Kilwa Masoko. Urbanization inafanyika kwenye maeneo mapya. Kwa hiyo tutapata wapi eneo kubwa ambalo tunaweza tukafanya mipango miji, tukajenga majengo ya kisasa? Baraza la madiwani likafikiria kwamba hili linaweza likafanyika Lingaula. Ndio maana kabla ya ujenzi wa jengo la utawala, jengo boma la halmashauri pale Lingaula, kulianza kwanza ujenzi wa stendi ya mabasi pale Nangurukuru. Na ile sio stendi ambayo tunataka iwe ndio stendi ya mwisho. Ile tunajenga ni mradi, ni stendi ya muda, basi stop. Lakini mradi mkubwa ambao unakuja pale ni mradi mkubwa wa stendi ya kisasa, stendi ya kimataifa ambayo itagharimu zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo hayo yote ni maandalizi ya urbanization, kupeleka taasisi nyingi katika eneo jipya ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo pointi nyingine hapo ilikuwa ni urbanization. Kama nilivyosema, haiwezi kufanyika kwenye mji ambao tayari umeshajengwa majengo madogo madogo mengi, lazima upate eneo ambalo ni jipya. Ndivyo inavyofanyika hata kwenye miji ya wenzetu hapa hapa Tanzania, lakini pia nje ya Afrika. Wengi tumetembea, tumeona sasa hivi miji mipya inajengwa kwenye majengo ya wazi kwa hicho kinachoitwa urbanization. Kwa hiyo kuna hiyo pointi ya kuingia kwa ujenzi wa bandari ya uvuvi, lakini pia masuala ya urbanization, lakini pia kuna kusogeza huduma kwa wananchi. Huduma za wananchi zisogee sasa, twende kwenye highway, twende kwenye eneo ambalo kidogo litaonekana ni katikati kwa miji yetu miwili ambayo ndio ina watu wengi, mji wa Nangurukuru na mji wa Kilwa Masoko. Kwa hiyo iko hivyo, nafikiri nimefafanua vizuri mpango toka ulipoanzia na mwelekeo wetu ni nini. Naomba watupe nafasi. Sisi ni wataalamu, tunafanya kazi, watupe nafasi. Sio kwamba haturuhusu maoni, maoni ya watu ni ya muhimu katika utekelezaji wetu wa majukumu, lakini yasiwe yanaingilia sana kukosoa vitu ambavyo sisi tunaviona kama vya kitaalamu. Mwanzo walianza na hoja kwamba hakujawa na ushirikishwaji, walivyoona sisi tumedefend kwamba hili lilipitishwa na baraza la madiwani, wakaja na hoja nyingine ya umbali, sisi ndio tukalijibu hiyo kwa hiyo point nilosema, point ya urbanization, kwamba tunataka kupanua mji, tunataka kujenga mji mpya. Sasa wamebadilisha, wamekuja na hoja nyingine, wanasema udongo wa pale haufai. Sasa sijui wao wamesoma wapi haya mambo ya udongo. Sisi tumeshafanya utafiti, tumepima kwenye maabara aina ya udongo uliopo pale unafaa kwa ujenzi, kila kitu tunafanya kitaalamu. Kwa hiyo hizi ni propaganda. Serikali ni kama baba ndani ya familia. Mtoto hawezi kuomba samaki ukampa nyoka. Ndivyo ilivyo hata kwa serikali. Hatuwezi kupanga mipango ambayo inaenda kuvuruga watu ama kuvuruga jamii yetu. Tunapanga mipango ambayo inaenda kusaidia jamii yetu kuifanya iinuke. Kwa hiyo mpango upo hivyo, na kuna wengine wanasema hamna ushirikishwaji. Ushirikishwaji wa mwananchi kwenye masuala ya halmashauri, local government, ni kupitia baraza la madiwani, ndiko ushirikishaji wa mwananchi unakopatikana, kwa sababu madiwani wanatoka kwa wananchi.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu.
Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.